Mimi naitwa Benadeta Rweyendera. Nimeita waandishi wa habari kwa sababu ya shida ambayo nayo muda mrefu. Huu ni mwaka naelekea wa 7 umeisha. Nilikuwa na shida hapa nyumbani kwangu ambapo nilinunua kwa mama moja Zainabu Kaswaka, ambaye baada ya kuniuzia kukatokea shida kwamba alikuwa na shida na KCB kwa maana alikuwa amechukua mkopo. Mwaka wa 2016 baada ya shida hii niliomba msaada baada ya kulia kwenye vyombo vya habari. Wakati huo Mheshimiwa Makonda alikuwa ndio mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kuona nalia kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Makonda aliniita pamoja na huyu mama aliyeniuzia Zainab Kaswaka, lakini pia aliweza kuwaita pia watu wa benki walikuja. Kwa kweli Mheshimiwa Paul Makonda Katua alilivalia njuga sana hili swala na akaweza kunisaidia na kuliweka vizuri kwamba KCB waendelee na huyu mama, lakini pale watakapofika pindi waweze kunitolea mimi kisehemu changu. Lakini tangu wakati huo kweli nimekuwa nikiwa naenda mahakamani kila mara, niko mahakamani. Huu ni mwaka wa 7 unaisha na kuwa mahakamani. Lakini sasa cha ajabu tumeenda tumefika mahali pazuri kabisa ambapo Mheshimiwa Makonda pia ndio alipoomba hapo kwamba anawaomba KCB ikifika mahali fulani ambapo wanaona inawezekana wanitoe mimi ili waweze kuendelea na huyo mhusika wao ambaye ni Zainab Kaswaka. Lakini sasa mahakamani wako vizuri kabisa, wanatupeleka vizuri kabisa, tuko kwenye mediation. Lakini huyu mama ambaye ameniuzia Zainab Kaswaka amekuwa hakubali yale hata maelezo ambayo tuko mbele ya waheshimiwa. Waheshimiwa wanajitahidi sana pale mahakamani kutuweza kutuelewanisha na kuweka sawa, kwa sababu KCB wamefika tu wamesema sasa mama, tuna huyu mama mjane tumtoe katika swala hili, tubaki na mhusika wetu ambaye ni Zainab Kaswaka. Benadeta tumkatie sehemu yake ili sisi tuendelee na Zainab. Kumbuka KCB sio nilofanya nao biashara, lakini wameingiwa na huruma kwamba wanitoe, wanigaie ile sehemu yangu, alafu ile sehemu nyingine waishikilie kwa ajili ya kuendelea na Zainabu. Kwa kweli nimefika kipindi sasa nimeona huyu mama hana nia njema na mimi. Hapa nilipo sina amani na maisha yangu yanaishia wapi? Mimi ni mjane, sina mume na watoto wangu watatu, nasomesha watoto. Sasa inafika hatua mara anasema sijui nikupe hela utoke. Yaani kitu ambacho sio makubaliano yetu. Nilimpa pesa nikanunua na nikajenga. Kwa nini anakataa kunitolea sehemu yangu? Na watu wa benki KCB wako tayari kabisa kwamba ile sehemu ikatwe, mahakama ikisharidhia basi wao watashughulikia mambo ya hati, ardhi waweze kunikatia sehemu yangu. Lakini huyu mama bado anaonyesha nia mbaya. Sasa hivi maisha yangu na wasiwasi pia, sina imani naye hata kidogo, yako mashakani. Hapa ninapoishi na mashaka, huu ni mwaka wa 7. Lakini sasa nimeona hapana, ngoja niombe msaada. Mkuu wetu wa wilaya Sadi, naona kwamba ukisaidia sana watu, nimeona na mimi nilie niombe msaada. Mkuu wa mkoa wetu Chalamila pia nimeona mnasaidia watu, naomba mnione, mimi ni mjane hapa, naona nataka kudhulumiwa kabisa haki yangu. Nilinunua poli na nikajenga. Hata mimi nilikuwa na mikopo, niliuza nyumba sehemu nikaweza kulipa mikopo yote benki na kuweza kujenga hapa. Sasa huyu mama naona ananigeuka, anataka kunidhulumu. Hata hapa nilipo sina amani na maisha yangu pia. Alafu pia kwa njia pekee kabisa nashukuru Mungu, Mheshimiwa Makonda aliyenisaidia mwaka 2016 ameweza kuchaguliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa katibu mwenezi wetu, na namuona huko mikoani anavyohangaika baba watu, na tulikuwa tukimwombea sana. Naomba kwa alipo asikie, alinisaidia mwaka 2016. Tena alisema kaa hapo mama, usiwe na wasiwasi, mimi nipo. Na aliahidi kwamba KCB mkiwa tayari mkikati hati mniletee mbele yangu hapa nikiwa bado niko hapa mkoa. Mheshimiwa Makonda, popote ulipo na kuona unasaidia watu, mimi naomba mnisaidie, sina msaada mwingine, nategemea serikali yetu hii iweze kunisaidia.